Naam, karibu tena. Imani ya Wakenya na baadhi ya taasisi humu nchini kama vile tume ya IEBC na mahakama imeshuka. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack likishirikiana na kampuni ya Africog iliyotaka kubaini iwapo uchaguzi wa Machi tarehe 4 ulifanywa kwa njia sawa na ya haki. Takwimu hizo zikionyesha kuwa kadri ya asilimia 32 ya Wakenya hawana imani tena na mahakama ya juu, huku kadri ya asilimia 48 bado wakiwa na imani na uamuzi wowote utakaotoka kwenye mahakama hiyo. Vilevile asilimia 34 wakikosa imani na tume ya IEBC na jinsi walivyoendesha uchaguzi wa Mechi tarehe 4, na asilimia 44 wakiwapa IEBC kongole na jinsi uchaguzi ulivyoendeshwa. Pia kulingana na takwimu hizo, iwapo uchaguzi ujao utatoa matokeo ya usawa na haki, basi ni lazima misukosuko iliyopitiwa itatuliwe. Kufuatia kuwepo kwa amani katika kaunti ya Mandera tangu kwa muda wa wiki mbili zilizopita, viongozi wa eneo hilo walikutana na kuamua kuzika tofauti zao za kiukoo na za kikabila ambazo zilipelekea mauaji ya watu kadhaa na wengi kuachwa bila ya makao. Gavana wa Mandera Ali Ibrahim Roba aliwahamasisha watu wa kaunti ya Mandera katika shughuli ya kusafisha mji huo. Roba alitumia fursa hii akisema kuwa mbali na kusafisha mji huo, pia itakuwa ni fursa muhimu kwa wenyeji hao kusafisha nyoyo na hata fikra zao, kwani shughuli hii ya usafi iliyofanya wakazi hao kuzika tofauti zao na kufanya kazi kwa pamoja kama ndugu. Kamishna wa kaunti Michael Telal pia aliwapongeza watu wa Mandera kwa kudumisha amani, akisema kuwa wametoa mfano mwema kwa jamii, kwani tangu kutiwa sahihi kwa mkataba wa amani hapaja kuwepo na tukio lolote la utovu wa usalama.